Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Uislam tutakumbushana kuhusiana na kipengele kwamba la takun qatura. Muislam, la takun qatura, usiwe mchoyo. Jiepushe na sifa ya uchoyo. Na mara nyingi sifa ya uchoyo wanapigiwa mfano wa kina mama, wanawake. Ukifanya mahesabu kati ya wanamume na wanawake ambao ni wachoyo wengi kuliko wenzao ni wanawake. Sasa ndugu yangu Muislam, wewe usiwe mmoja miongoni mwa hao wachoyo. Wewe ni Muislam, upo na sheria, upo na kiongozi ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, unaongozwa na kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa nini unakuwa mchoyo? Tabia ya uchoyo umeitoa wapi? Hata inafikia katoto kadogo, labda kapo na andazi, kapo na kitumbua, yupo labda na kanunuliwa beskuti, akiambiwa na mtu mkubwa wape wenzako, anakataa. Mpaka watu wanasema aka katoto ni kachoyo, yani ni kachoyo kama mama yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haipendezi ndugu zangu katika imani, yani mtu awe na sifa kama hiyo. Unapigiwa mfano katika jambo ambalo sio nzuri, alipendezi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari, vile vile al-Imamu Muslim katika sahihi zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, Muislam gani kwamba ayul islam khair, ni muislam gani ambaye ni bora? Ya Rasulullah, ni muislam gani ambaye ni bora mbele ya Allah tabaraka wa taala? Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema ni yule ambaye tut'imu ta'ama, ni yule ambaye anawalisha watu chakula, yule anayewasaidia wenzake chakula, msosi. Kuna watu ambao wanakufuru, mtu anakufuru kwa sababu ya chakula. Sasa wewe unamsaidia yule mtu, wewe ni katika watu ambao ni bora, Waislamu bora wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye surati al-Israi Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba wakana al-insanu qatura, mwanadamu ni mchoyo. Kuna wanadamu ambao wana sifa ya uchoyo, sifa ya uchoyo. Yaani unakuta mtu hanenepi kwa sababu ya uchoyo, kwa sababu ya uroho. Yani kamekonda mpaka unakapigia mfano, yani akanenepagi kwa sababu ya uroho. Muislamu usiwe na sifa kama hiyo, wala usikubali upigiwe mfano kwamba eti haukondi kwa sababu ya uroho, au mtoto wako apigiwe mfano, yani wewe upigiwe mfano kupitia mtoto kwamba huyu mtoto ni mroho, ni mroho kama mama yake. La ilaha illa Allah, ni mchoyo kama mama yake. Haipendezi ndugu zangu katika imani. Subhanallah, mtu anafanya uchoyo yani mpaka ndani ya nafsi yake. Ela anayo, uwezo anao, anakula vitu vya ajabu ajabu. Mambo yametoka wapi haya ndugu zangu katika imani? Ndio sheria, ndio Uislamu, ndio mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, Allah amekufungulia, yatakiwa uchanike katika kula, katika mavazi, ndio sheria inavyotaka ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Allah Allah, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, jiepushe na sifa ya uchoyo, jiepushe na sifa ya uroho.
Allah tuongoze katika njia iliyonyooka. Allah tusamehe madhambi yetu. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.